Fine kabisa, Mic Yetu ina head down south to Wundanyi tupate kuwai opinions za local leaders na local youth. Winding roads and misty weather ndio inatukaribisha hii mtaa. After kufika Wundanyi town tunakutana na MCA wa Umingu Kisushe Ward, Mr. Salim Kifuso.
Kitu ambaye wananchi waliona ni bora wanipatie, ya kwanza mimi ni kijana, nimekuwa na wao katika hii community na mambo ya kusaidia, haswa mambo ya elimu. Mimi napenda sana elimu.
Kabla ya mambo ya devolution ilikuwa vijana walikuwa naona ukienda kwa ofisi za serikali ilikuwa ni kama ni kitu imekusukuma, lakini kulipotokea mambo ya devolution kiasi, nimeona vijana akitaka kwenda kwa ofisi imekuwa rahisi kidogo.
Zile changamoto kwa vijana ni kwamba wengi hawana kazi, na pia vile vile wengi wao pia hata kama ile eneo ni la ukulima, utakuta kwamba hawapendi mambo ya ukulima, wameachia sana shughuli hizo kwa wazazi wao. Na pia vile vile naona pia exposure ya kuelezwa kwamba kuwa na kufanya kazi ya ukulima inaweza pia kuleta mapato.
No mare sana. Huku ni interior, but remember Shujaaz itafika place yoyote ili wewe huko kama youth man, ili tusikie maoni yako ni muhimu. Haya, mtu yangu, inasemekana ma-youth hawatafuti opportunities za kazi. Wanasema leaders ndio to blame kwa sababu hawa create the perfect environmental conditions ama conditions nzuri zao kufanya biashara na opportunities zao kuthrive. Hii inakaa itakuwa moto sana. And without further delay, wacha tuingie katika uwanja. Games na rules ni zile zile na ni simple. Youth, check. Local leaders, check. Tuwalete pamoja, check. Solutions kwa shida zetu ambazo zinatu affect vijana kama vijana wa mtaa, check. Haya, kila mtu anapata chance ya kuandika chenye yeye ana expect kwa hii show. Wacha tusikie a few participants wana expect nini toka kwa hii baraza ya leaders na vijana. My expectations hapo umesikia ni kibao, tena ziko juu tu sana. Haya, nice. Sasa ule wakati wa kuingia katika uwanja kutetea point yako umefika. Ndio sasa
Njia si moja ya kupata pesa. Njia si moja pekee katika hii dunia ya kupata pesa wewe kama kijana. Jua kwamba uchumi wa Kenya, uchumi wa nchi yetu unasukumwa zaidi na nani? Na vijana. Na kumaanisha kwamba unasukumwa zaidi na vijana kumaanisha kwamba kuna avenues nyingi sana ambazo unaweza kupata pesa. Si lazima kuwe na miti peke yake. Kwa hivyo ukiambiwa usikate miti, najua kwamba ni jukumu lako kulinda mazingira, maana mazingira yanakuletea maji. Maji si uingie kwa agriculture. Ingia kwa agriculture ujishughulishe na ufanye nini? Upate hela za
Hakuna vijana mwenye iko na skills mwenye anaweza enda direct kwa kiongozi amwambie mimi niko na uwezo kufanyika. Shida yake aggressiveness, yeah. Vijana wamekosa aggressiveness, wamekosa kujitolea kupata ujuzi fulani ili waweze kuhandle nini.
Hapana, mzazi amechukua, amepass information. There are many ways of passing information. Si lazima niwe pale ndo nipate information. Naweza pata information kwa magazeti, kwa mzazi. Mzazi wangu ndo ameenda kwa baraza, mimi sikuenda. Amekuja akaniambia, bana, tumeambiwa kuna contract. Na mimi nimeenda pale kwa mjengo nimefanya contract. Swala tunaloongelea hapa si information. We are talking about hawa wazee. Tushaenda, kijana ameshaenda kwa kazi, amefanya kazi, lakini mbona asipewe share yake? Mbona asipewe haki yake?
Tabia hii inafanya maisha kuwa magumu kwa vijana kwa sababu ile nguvu ametumia na yale masaa ametumia kufanya hiyo kazi ngumu sio vile ambavyo amelipwa. Kwa hivyo yeye anaendelea kunyanyasika, hawezi kujikimu kimaisha, na yule kiongozi ambaye vijana hawa wanategemea na kuwatarajia, inakuwa ya kwamba wao ndo wanazidi kunona, kuwa na matumbo makubwa na kujenga manyumba na kuendesha magari, and yet kijana yule maisha yake yanaendelea kudorora, na yeye ndio kijana.
points kibao sana, na inakaa tungekuwa na time mingi hapo tungeendelea mpaka 2019. Kale. Haya, wacha tusikie maoni ya some of the participants wa Mic Yetu. Ilikuwa ni vipi?
Baada ya hii mafunzo ama interactive session ambayo tumekuwa nayo na Shujaa, basi ni kwamba yasiwe tu yameishia hapa. Ile way forward amesema, basi ni sote tuende tukajicommit kuhakikisha kwamba tunapambana na hii hali gharama ya maisha ambayo tunaweza tukaipunguza.
Mimi nimejicommit kwamba nitaanzisha Mradi wangu tuseme kama wa kupanda kama cash crop hivi yenye naweza earn my living. So mi naweza muuliza kuhusu hiyo issue ya cash crop, anaweza kunisaidia tuseme kupata pesa, cause everything lazima ukuwe na capital ya kustart.
Unajua pesa serikali haiendangi kwa mtu binafsi, inaendanga kwa vikundi. So swali ile anaweza fanya ni kujiunga katika vikundi vya watu 10, wajisajili, alafu wa apply wapate pesa za serikali.
Tusikie some of the comments youth na leaders wana plan kusolve hii situation kivipi vipi. Aya, na baada ya hapo mimi nasema asante sana, tumekuwa Wundanyi, imekuwa fun kuinteract na ma-youth wa hii area. Tumeconfirm Wundanyi iko locked to Shujaaz. Tupatane kwenye Facebook @DJBoy, Twitter @DJBoy, at Instagram @DJBoy, na kwenye YouTube channel yangu at YouTube Shujaaz channel. Wagwan.